Nitafundisha kwa kifupi sana. Nitafundisha kwa kifupi sana. Mungu ametupa neno hili. Leo Mungu ametupa neno hili. Andika hivi: jinsi ya kusimama na Mungu wakati wa shambulio. Jinsi ya kusimama na Mungu wakati unaposhambuliwa. Nataka leo Mungu akufundishe kupitia kinywa cha mtumishi wake jinsi ya kusimama na Mungu wakati unaposhambuliwa. Na nikwambie mtu wa Mungu, ni ukweli kabisa, uwe umeokoka uwe hujaokoka, hii dunia tunayoikaa ina mashambulizi. Hii dunia tunayoishi ina mashambulizi, tena mashambulizi mengi. Na hii haijalishi umeokoka ama hujaokoka, ina mashambulizi mengi. Wakati nilipokuwa mchanga wa kiroho, nilijua kumbe kama nimeokoka siwezi kushambuliwa na shetani. Kumbe nilikuwa sijui, ilikuwa ni akili ya uchanga wa kiroho. Na kumbe ukiokoka ndipo unapotangaza vita na shetani. Ukiokoka ndipo unapotangaza vita na shetani. Na ndiyo mama leo, mama uko hapa umekaa, baba uko hapa umekaa, umetangaza vita na shetani. Kazi yake shetani ni kukupinga na kukuharibia ili usimwabudu Mungu, ili usimwabudu Mungu. Ndiyo kazi ya shetani. Na ndiyo maana yapo majaribu mbalimbali, lakini leo Mungu ametupa neno ambalo litaweza kutufundisha. Unaposhambuliwa, simama na Mungu. Unaposhambuliwa, usimwache Mungu. Unapopita kwenye magonjwa, simama na Mungu. Unapopita kwenye hasara, simama na Mungu. Unapopita kwenye mateso, simama na Mungu. Unajua haya ni mashambulizi, lakini Biblia inasema haya ni ya muda, haya ni ya muda, mwana wa Mungu, haya ni ya muda. Simama na Mungu, Mungu ni mwaminifu. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana Mungu libarikiwe sana. Haya ni ya muda. Hapa mimi nimeandika hivi, somo hili lina sehemu kuu tatu. Namba moja, tutaanzia namba moja. Namba moja, unatakiwa kujua hata kama umeokoka unaweza kushambuliwa. Hili unatakiwa ulijue kabisa katika maisha yako. Na ni watumishi wengi walioshambuliwa walikuwa na Mungu, wanaishi na Mungu, wanafanya matendo makuu ya Mungu, wanatenda miujiza, lakini walishambuliwa na Mungu, walishambuliwa na shetani. Kule kuwa umeokoka hakuwezi kukukinga na mashambulizi. Nataka ujue, usije ukafika hatua tukaachana njia panda, ukasema baba mchungaji, mbona nimeokoka, kwa nini nashambuliwa? Kwa nini napita kwenye magonjwa? Wakati mwingine kupita kwako kwenye magonjwa kuna kupeleka kwenye neema yako. Haleluya. Wakati mwingine kupita kwenye shida yako ndiko kunakokupeleka kwenye ushindi wako, kwenye baraka yako, kwenye neema yako. Kuja nielewa ninachokifundisha. Nasema hivi, wakati unapita kwenye mashambulizi, yawezekana